Ndio mpango ambao tunao ndani ya serikali. Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Sashia Mafue, mbunge wa Hai.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza naipongeza sana serikali kwa namna ambavyo inaratibu zoezi la utoaji wa mikopo ya 10% ya mapato yote ya halmashauri, ambapo 4% wanapewa kina mama, 4% wakina mama na asilimia vijana na 2% watu wenye ulemavu. Na hivi karibuni yamefanyika maboresho ya kanuni na kuruhusu kundi la vijana umri wake kuongezwa kutoka miaka 35 mpaka 45. Swali langu, kwa kuwa kundi la wakina baba limeachwa nyuma, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuruhusu kundi la wakina baba na wao linufaike na mikopo hii? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na malalamiko makubwa ya wakina baba kukosa fursa hii, na wao ndio wakuu wa kaya, wao ndio wakuu wa familia hizi. Serikali haioni ni wakati sahihi sasa kufanya marekebisho ya kikanuni ili kundi la wanaume kwa kina baba na wao wanufaika na mikopo hii bila kigezo cha umri?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mafue, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Upatikanaji wa fursa za mikopo kwenye maeneo mbalimbali lilifanyiwa tathmini, tukagundua kwamba yako makundi hayana fursa mzuri, yana fursa ndogo sana kupata mikopo hii. Haya makundi ni yale ambayo baadaye tulianzishia mikopo maalum ile kupitia halmashauri zetu, nao ni walemavu, wanawake na vijana. Hili kundi tuliamua kuanzisha mfuko maalum kwenye halmashauri zetu ili wapate nafasi ya wazi kupata mikopo kwenye maeneo haya. Sasa swala la wanaume kupata nafasi, hawa ndio walikuwa wapata nafasi ya wazi ya kunufaika, na hata baada ya kubadilisha umri bado naona wana nafasi kubwa. Wakati huo vijana wakiwa wanafikia umri wa miaka 35, wanaume ambao ni vijana wanapata nafasi ya kukopa wakiwa vijana, lakini baada ya miaka 35 kwa wakati huo walikuwa na fursa kwenda pia kwenye taasisi za kifedha, na ndio fursa ambayo tulifanya tathmini tukagundua kwamba wengi wanaopata mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha ni wanaume kuliko wakina mama, baada ya kufanya tathmini. Lakini pia hata baada ya kuwa tumebadilisha kigezo cha kijana kutoka 35 mpaka 45, bado kijana huyu huyu sasa tumemwongezea muda, na bado akizidi muda wa miaka 45 anakuwa mtu mzima, anaweza kupata mikopo vile vile. Kwa hiyo utakuta kundi hili lina nafasi pia bado ya kupata mikopo kwenye taasisi yoyote ya fedha, lakini pia wana nafasi ya kupata mikopo kwenye halmashauri. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kumbe kundi hili lina fursa ile ya awali ya kuingia kwenye taasisi baada ya miaka 45, chini ya miaka 45 anapata kwenye taasisi vile vile kwenye mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo fursa hii tumeigawa hivyo, tunajua kabisa makundi haya yote sasa yanaweza kupata nafasi. Nini serikali imefanya? Ni tumeshazungumza na taasisi za fedha zote ambazo zinajishughulisha na utoaji wa mikopo kufungua dirisha la mikopo kwa wajasiriamali wote na kuhakikisha kwamba kila anayefika pale anapata fursa sawa na mwingine, ili kuboresha, kuwafanya Watanzania kubuni miradi na kuweza kupata mikopo waweze kujiongezea uchumi wao. Tunaendelea kufuatilia hilo, tunaendelea kufanya tathmini. Pale ambapo tutagundua bado kuna kundi ambalo halipati fursa, tutaendelea kuweka utaratibu kupitia mifuko tulionayo hata pia ndani ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha utoaji mikopo kwa makundi yote ili yeyote kutoka makundi hayo aweze kupata fursa ya kupata mitaji na kuendesha shughuli za kiuchumi. Asante.